Mwisho kabisa kuna mambo ya kutahadharisha. Mada yetu imetutahadharisha kwamba angalau tunapokuwa na hawa watoto tujitahidi kuzuia mambo yasiyo salama kwa watoto hawa. Yapo mambo yasiyo salama ambayo wadada tunapasa kuyakumbuka tukiwa nyumbani. Jambo la kwanza ni swala la teknolojia na mitandao ya kijamii. Pale nyumbani kuna TV na wewe uko mwenyewe. Dada alikuwa yuko Marekani mwezi mzima hayupo, au dada yuko safari. Wewe akishaondoka tu ni sinema zetu asubuhi mpaka asubuhi. Sasa tumesema uwe na matarajio ya kuja kuwa mke wa mtu, kuja kuwa mama bora, kuja kuwa nani. Sasa tutafanya hizo kazi zako saa ngapi? Tunaunguza mboga, tunaunguza nyama, hatupiki kwa wakati kwa sababu unamalizia series yako. Hello? Najua hii inakera, najua inakera, lakini lazima niiseme. Kwa hiyo lazima ujue huyu mtoto akienda kupumzika, basi weka hayo mambo yako. Wewe si utakuwa mtu mzima. Tunasema tuwakinge na athari za mitandao ya kijamii. Nilisema watoto wajifunza kwa kuona, watoto wana tabia ya kujaribu, watoto wana wewe ndio role model wao. Kwa hiyo wewe ndio uko pale muda wote. Hebu jaribu kujilimit. Tumesema upo kazini, si ndio? Upo kazini, fanya kazi zako. Na tumesema mtoto huyu ili akue vizuri kiakili apumzike. Akipumzika ukaweka mambo yako hayo, haina shida. Lakini uko naye tena unaanza kwanza unanichelewesha kuangalia, kwanza unanikera, nashindwa kuangalia movie yangu. Sasa movie yenyewe iangalie na vitu gani? Na yeye anaviona. Wana tabia ya kujaribu. Ndio maswali yanapoanza, ile maswali ya kukera. Mama, tuliona kwenye TV wanajifunika. Waliingia chumbani wakavua nguo. Sasa naona. Umeona wapi? Kwenye TV na tulikuwa na dada. Alafu mama akupende tu. Hello? Kwa hiyo tuwajaribu kulimit, kupunguza, kuzuia ili wabaki na yale mambo chanya tunayotarajia kuwapa watoto wetu. Lakini wazazi wengi hawana uelewa juu ya malezi. Malezi chanya tunazungumza. Wapo tu wengi wanaambia hii toto jinga tu, yaani mtoto wako mjinga. Baba nani? Mtoto hamna kitu huyu, hamna kitu kabisa. Jamani, je, hayo ni matendo chanya? Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo tunapaswa kuiangalia kwenye hili eneo, na tunapasa kujitahidi kutafuta maneno ya kuambia watoto wetu ili waje wawe watoto wazuri, waje wawe viongozi wazuri, waje wawe wachungaji wazuri, na mwisho wa siku watoe mchango chanya kwa taifa letu. Kwa kifupi, naomba niwatakie kila la heri. Tuzidi kupata mazuri kutoka kwa mabosi wenu, tukayafanyie kazi haya, na kubwa zaidi ni upendo na utu kwa hawa watoto ambao tumepewa dhamana ya kuwahudumia wakati wazazi wao wakishiriki katika shughuli za maendeleo, katika shughuli za kiuchumi, katika shughuli za uzalishaji mali. Tujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu na Mungu atusaidie. Ninawatakia Jumamosi njema, nawatakia Jumamosi njema ya mwisho wa mwezi wa kwanza. Inshallah Mungu akipenda, mwezi wa pili tutakuwa wote. Asanteni.
Hello, Wadada Center. Haya jamani, tunawatakia mchana mwema. Naomba tuendelee na chakula alafu tutafunga. Kama kuna issue yoyote, kama una swali kwa mtaalamu wetu utauliza baada ya chakula. Ila kwa sasa DJ Chichi, haya tunaomba tuendelee huko.
Nilivyosema, tutaanza darasa la kufundisha ili pilau. Kwa hiyo mabosi ambao mnataka wadada waje wajifunze, kwa sasa tutafanya kila Jumamosi. Kila Jumamosi tutakuwa na darasa la kujifunza kupika vizuri. Kama tulivyosema, unataka malipo, jinoe. Sio unataka malipo ya bure bure. Jinoe namna ya kupanga meza vizuri, unahamishia hoteli nyumbani kwa bosi wako. Hamna kisichowezekana. Mungu ametupa hizi akili tuzitumie, na sio kubaki tu unalalamika, hujiongezi, alafu unataka kulipwa. Hao. Kwa hiyo sisi tunaanzisha darasa. Kwa sasa tunaanza na hili pilao. Kama nyumbani kwenu mnakulaga pilao, basi jifundishe kupika pilao linaloeleweka zuri kabisa. Jumamosi. Mabosi, haya. Kama unataka dada yako aje kwenye hii training ya kupika, kukupikia chakula kizuri na kupanga meza vizuri, haya, karibuni sana. Mtajiandikisha kwa wale mnaotaka. Sawa? Ili tujue Jumamosi tuna watu wangapi ambao wanataka kuingia. Kwanza Jumamosi ijayo. Kwa hiyo tutakuwa na Jumamosi tatu za mafunzo ya mapishi na vitu vingine, na Jumamosi ya mwisho tutakuwa na semina.